Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumanne tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2021. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi, na moja kwa moja tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele Jumanne leo ni Samia atoa agizo miradi ya serikali za mitaa LNG. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika matunda ziara ya Samia EAC. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Majaliwa walioiba nondo 135 washtakiwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Kijaji ataka uzalendo vyombo vya habari. Habari katika ukurasa wa pili. Bunge la ibana NIDA maagizo vitambulisho. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumanne leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti ya Habari Leo, tunatazame sasa gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni Waziri Kijaji atoa tumaini jipya kwa sekta ya habari, ataka weledi kwa waandishi wa habari, asisitiza hakuna chombo kitakachoumia katika uongozi wake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika kuvuja mitihani ya utabibu, madaktari wafichua mazito, wasema ni hatari kwa wagonjwa, wafafanua kazi ya matabibu, wapongeza wizi kudhibitiwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika uwekezaji wa trilioni 1.2 kufungua fursa mpya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini Majaliwa azidi kuwakalia kooni wanaodaiwa kuiba nondo 135. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika usiri jaji mpya kesi ya kina Mbowe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, jicho letu sasa ni katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, lenyewe limeandika miaka 60 ya kihistoria, serikali yapanga kuadhimisha sherehe za uhuru kwa namna tofauti. Kuanzia Novemba mosi 2021 serikali itaanza amsha amsha kila kona. Kijaji asema miradi ya kimkakati leri ya SGR, bwawa la Nyerere, bandari kuna diwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru limeandika Samia atoa maagizo kwa Wizara ya Fedha. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika Majaliwa awaweka mtegoni wakurugenzi wakuu wa wilaya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Dr. Mwinyi awapa mambo matatu mabalozi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini Msuya amsifu Samia miradi ya kimkakati. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Wapata nakala yako usome kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti la Uhuru, jicho letu sasa ni katika gazeti la Majira. Gazeti huru la kila siku Majira limeandika habari njema kwa wagonjwa wa figo, ni gharama ya matibabu kuchuja damu za poromoka hadi 100,000. Huduma hiyo sasa kupatikana hospitali nyingi zimo za rufaa za mikoa. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti la Majira limeandika serikali yapinga vikwazo kwa Zimbabwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia ateta bosi wa UNCDF. Habari katika ukurasa wa 4. Polisi wapewa rungu msako wezi wa nondo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Majira limeandika Ole Sende katangaza kung'atuka ubunge 2025. Habari katika ukurasa wa 17 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti la Majira, ninalo gazeti la Nipashe mikononi mwangu. Nipashe lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni kesi ya Mbowe kizungumkuti, habari katika ukurasa wa pili. Lakini serikali yapokea gawio la bilioni 25, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Vilio miili ya watumishi TANESCO ikiagwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3.
Lakini yaliyomo wanahabari wasisitizwa kuhamasisha chanjo ya korona, habari katika ukurasa wa 4. Nipashe limeandika Majaliwa charuka wizi wa nondo ujenzi wodi ya kisasa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe. Nipashe michezo likiandika Pochettino akunwa kiwango cha Neymar, habari katika ukurasa wa 21. Lakini Simba yageukia wasaliti mechi ya CAF, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Tukiachana na gazeti la Nipashe, twende tulitazame sasa gazeti la Jamhuri ambalo lenyewe husema tunaanzia wanapoishia wengine. Lenyewe limeandika serikali ya mwaga ajira, wananchi kadhaa walia kuwapo kwa dalili za ubaguzi, mmoja adai kigezo cha kupitia JKT kinaumiza mbunge, sababu za serikali kukosa mfumo imara, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Ingawa bado himilivu deni la taifa lazidi kupaa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mabilioni ya Rais Samia yazusha hofu, habari katika ukurasa wa 5. Barua kwa Rais, Mahakama Kuu kivukoni inatutesa, habari katika ukurasa wa 9. Wageni maofisa Tanga Cement mbaroni tena, habari katika ukurasa wa 8. Gazeti la Jamhuri limeandika TAWA ya watuza OBC wadau utalii, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Mjue Meja Jenerali aliyefungua milango kwa wanawake JWTZ, habari katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Jamhuri. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema, habari katika ukurasa wa 19 makala hii. Lakini sita ni Magufuli katutenda deni la taifa trilioni 78, Samia msalabani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Ajiua baada ya kuchinja watoto wake, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jamhuri. Na sasa ni zamu ya gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika uwezo bandari Dar wafikia tani milioni 25, ni kutoka uwezo wa tani 16 milioni za sasa kwa mwaka. Hayo ni matokeo ya kukamilika kwa mradi wa upanuzi wa bandari hiyo inayoendelea hivi sasa. Baada ya kukamilika magati, mradi wa kuongeza kina lango la kuingia na kugeuzia meli umeanza. Hii itaiwezesha kupokea meli zenye urefu wa mita 303 na uwezo wa kubeba makasha 8,000. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti. Majaliwa charuka wizi nondo ujenzi hospitali ya Nachingwea, aliagiza jeshi la polisi Lindi kuchunguza na kuwakamata wote waliohusika. Habari katika ukurasa wa 4. Bilioni 3 za kamilisha mradi wa maji Kirando, habari katika ukurasa wa 5. RC Homera aagiza madereva wanaokiuka sheria wakamatwe, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari ukurasa mbele limeandika Tanzania yaunga mkono UN kumpeleka mjumbe Zimbabwe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama magazeti ya michezo na burudani jinsi yalivyoandika Jumanne ya leo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti lenyewe limeandika tano zijazo kuna mtu atalia, Mayele Feitoto wauvaa mtihani wa mwaka nabi ana jambo lake. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba Sports Club yapata zali jipya, ile ishu ya vigogo nayo iko hivi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini mchezo unaofuata ni tarehe 27 dhidi ya Polisi Tanzania. Gazeti hili limeandika Ole sasa aigawa Man United, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Msuva tisha CAF, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Sport Extra Jumanne ya leo, lenyewe limeandika usaliti, Simba waitaja Yanga Sports Club, Wawa Shabalala washushia zigo la lawama, Manula akingiwa kifua. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Sport Extra limeandika Azam kupitisha panga, panga gani hilo? Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Aucho Bangala wakomaliwa Yanga Sports Club baada ya kauli ya Mo Gomez Hitimana, mambo magumu Simba.
Nipo tayari kucheza Yanga Sports Club, aliyewaua Simba afunguka. Carabao Cup 2021 Arsenal vs Leeds United, Chelsea vs Southampton. Hizi ni mechi za Carabao Cup. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike, kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele kama wewe ni mpya katika channel yetu, lakini usisahau kuandika maoni yako hapo chini kwa kile ambacho umekitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.